NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Majina yangu ni Hamim Mahmud Omari, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera. Nimewaita hapa, tunalo jambo muhimu la kuwaeleza kwamba mkoa wa Kagera tumebahatika kuwa wa kwanza kwa ziara ya kikazi ya katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo, Comrade Paul Christian Makonda ambaye ameteuliwa hivi karibuni. Na Kagera tunayo bahati kwamba sasa ndio tunaokoa wa kwanza kikazi, ukiacha Dar es Salaam na Dodoma ambako alikwenda kuripoti ziara yake. Kwa mkoa wetu wa Kagera ndiyo ziara ya kwanza kikazi. Kwa hiyo ninayo heshima ya kuwaalika wanachama, wapenzi, wakereketwa na wananchi wote wa mkoa wa Kagera kwamba tarehe 9 kesho tutakuwa na ugeni mzito, ugeni mkubwa wa ndugu yetu huyu katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo, Comrade Paul Christian Makonda. Atawasili kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba kuanzia saa 5. Kwa hiyo niombe viongozi, wanachama na wananchi wote kuwasili pale kwa ajili ya kumlaki. Mara baada ya hapo atakuja moja kwa moja kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, atapokelewa na atapewa heshima ya kuvalishwa skafu, na baada ya hapo atakuja kusaini kitabu cha wageni katika ofisi na atazungumza kwa niaba ya viongozi wa mkoa huu na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa, lakini baadaye atazungumza na wazee wa mkoa wa Kagera na atazungumza vile vile na kamati ya amani ya mkoa wetu wa Kagera. Mara baada ya vikao hivyo kutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara katika viwanja vya Mayunga maarufu kama Uhuru Platform, ambapo kubwa zaidi atakwenda kuwahutubia wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kuitumia manispaa ya Bukoba, lakini kubwa kuliko yote atakuwa anasikiliza kero mbalimbali kutoka kwa wananchi wa mkoa wa Kagera watakaojaliwa na kupata nafasi ya kuja kumsikiliza. Kwa hiyo rai yangu, naomba niwaalike wanachama, viongozi, wapenzi na wakereketwa, lakini na wananchi kwa ujumla, kwa sababu yeye ndiye msemaji wa chama ambacho kinatoa uongozi, chama kilichounda serikali. Kwa hiyo atakuwa anapokea na kuzijibia kero ambazo wananchi wataziwasilisha. Kwa hiyo niwasihi wana Kagera na niwaombe tutumie fursa hii adhimu, kwanza kabisa ya kumpokea, lakini kuja kumsikiliza, lakini na kutumia nafasi ya kuja kutatuliwa kero zetu ambazo zitaonekana ni za ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo niwaombe wana Kagera, kwa sababu ni ziara yetu ya kwanza, ndio tunaofungua dimba kama nchi, niwaombe tuhudhurie kwa wingi wetu na tuungane. Atakuwa anaongea na wana Kagera kutumia manispaa ya Bukoba, lakini ataongea na Watanzania kesho kupitia Kagera. Kwa hiyo tunawaalika mje kwa wingi na tumlaki kuanzia airport na baadaye kwenye mkutano wa hadhara ambao tunategemea utaanza muda wa saa 7 pale kwenye viwanja vya Mayunga Uhuru Platform, lakini utachagizwa na burudani mbalimbali za wasanii wa ndani ya mkoa wetu. Katika mkutano huo, na kama wana Kagera tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi anavyoendelea kuipendelea Kagera, kutuletea miradi mbalimbali ya sekta ya elimu, sekta ya afya, miundombinu na huduma nyingine za kijamii. Na siku hiyo kwenye mkutano huo, kwa maana ya kesho, tutapata nafasi ya kupata kwa muhtasari yale yanayoendelea katika mkoa wetu, ikiwemo na manispaa ya Bukoba. Tunakwenda leo, mkandarasi anayejenga njia 4 kwenye manispaa yetu ya Bukoba yuko site.
Stendi ambayo imekuwa ni kizungumkuti siku zote, mkandarasi yuko site, lakini hapo na maendeleo mengine mbalimbali. Kwa hiyo kama Kagera, kwa kweli tunaendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa alionayo wana Kagera. Na sisi kama Kagera tunamwahidi ushirikiano uliotukuka, na kwa vyovyote vile tutasimama naye kama rais wetu na kama mwenyekiti wetu.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.